Vijana wameshauriwa kujiunga na michezo mbalimbali ili kuepukana na matumizi ya dawa za kulevya. Wito huo umetolewa na wadau wa michezo mara baada ya mchezo wa kirafiki baina ya timu ya Mkwakwani Veterani dhidi ya Morning Star ya Makorora jijini Tanga. Kuahidi ni msemaji wa Mkwakwani Veterani na Hamisi Daniel msimamizi wa mazoezi Mkwakwani Veterani wamesema wamekutana kwa pamoja ili kujuana baada ya kupotea kwa muda mrefu. Pia wakawataka wale wote wanaotaka kujiunga na Mkwakwani Veterani wajiunge.
Sio shida kuingia kwenye timu za veterani kwa sababu ya umri. Waje kwenye timu za veterani, wajiunge, wafanye. Umri utakapotimia wa kuwa mwanachama wa veterani, wawe wanachama. Kwa mfano mimi pia sijatimiza umri wa kuwa mwanachama, ila nipo kwenye timu ya veterani. Kwa hiyo umri wangu ukifika nitakuwa mwanachama. Kwa hiyo hapa mimi nahudumu kama msimamizi wa mazoezi.
Shukuru Mwenyezi Mungu, leo kumekucha na tumecheza mechi yetu salama usalimini. Kikubwa leo ni siku yetu, tuna jambo letu sisi kama wana Mkwakwani Veteran. Leo ni siku ya kujuana na kuwa pamoja na kushereheka kwa pamoja kuidumisha Mkwakwani Veterans. Lengo kubwa ni sisi kujuana wanachama wa Mkwakwani Veteran, kwa sababu Mkwakwani Veteran ni timu yetu, ilikuwa ipo, lakini baadaye ikatokea sintofahamu hapa katikati, timu ikapotea. Kwa hiyo tumeirudisha upya, na kuirudisha upya tumeirudisha kwa hili mlioliona leo. Nasema Mkwakwani Veteran ni timu ya veterans. Umri kuanzia miaka 35 tunawahitaji sana. Kwa hiyo wana Tanga na nje ya Tanga, mtu yoyote mwenye umri wa miaka 35 ambaye anaweza kucheza mpira, ambaye anaweza akatusaidia kijamii, sawa, tunamkaribisha Mkwakwani Veterans. Mkwakwani Veterans kutaka kujiunga, kuna fomu ya shilingi 5,000, kuna kiingilio shilingi 20,000 na ada ya mwezi mmoja shilingi 10,000. Jiangalie na kwenye Mkwakwani Veteran vijana pia wapo. Kuna vijana tunatoka nao chini, tunakuja nao juu, wakifika tukiona wana uelekeo tunawatafutia timu za kwenda kucheza.
Michezo kama hii ya kirafiki una tija kubwa sana. Kwanza tunatengeneza wigo mpana kujuana na watu katika mambo mengi tu. Baada ya mpira kuna mambo mengine ambayo yanaendelea nje ya mpira, lakini vile vile sababu tunaona, umeona kuna vijana ambao tuko nao kwamba tunawatengenezea mazingira nao wacheze. Kwa sisi watu wazima wazee kama sisi, na tunapata kujuana, afya yetu inakuwa vizuri. Kwa hiyo ni wangu vijana ambao wako nje ya mchezo huu wa soka au michezo mingine yote, na wajaribu kushauri kwamba waingie, kwa sababu huu sio mchezo wa kiume. Inawezekana kwa afya ukatengeneza vizuri, ukaepuka makundi mengi ya ajabu ajabu, sababu muda wa makundi ni muda ambao wa michezo.
Kwa upande wao wachezaji wa timu hizo akiwepo Patrick Semindu wamewashauri vijana kujiunga na vikundi mbalimbali vya michezo ili kujenga afya na kuepukana na makundi mabaya yasiyo na faida kwao.
Tunawasihi sana vijana. Uzuri na sisi tulikuwa vijana kama wao. Tuliishi vizuri, tulikutana na watu wenye misingi mizuri ya michezo na maisha, ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo tunawasihi vijana badala ya kutumia muda mwingi kukaa maskani kwenye magenge na kujihusisha na mambo tofauti kama matumizi ya madawa kulevya, ni vizuri wajumuike na sisi tufanye mazoezi. Kimfano timu zetu za veterani tuna vijana pia ambao tunawakaribisha. Ukaa na sisi maanake kuna maadili pia wanapata. Ukaa na wazee kuna vitu tunavipata. Kwa hiyo tunawasihi sana vijana waache kufanya vitendo viovu, badala yake ungane, tufanye mazoezi ya pamoja, tuishi, tuwe na maisha mazuri pia.
Kweli, kwanza kuna neno amelizungumza mmoja msemaji wa Mkwakwani Veterani kwamba wamemaliza kwa mkoa wa Tanga. Mimi nikanushe, sio kweli. Leo tunacheza nao kwa mara ya pili, lakini mara ya kwanza walikufa Papatlali, walikufa goli 2. Papatlali tukiwa tunacheza Bonanza, ilikuwa mini Bonanza, walikufa goli 2. Kwa hiyo mimi nizungumze tu kwamba Mkwakwani Veterani bado hawajafikia lengo hilo ambao wanalizungumza. Lakini mbili, tumeenda sana mkoani. Tumeenda Bagamoyo, tunatarajia pia kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio mikakati yetu kama Morning Veteran.
Glory Machare, Tanga TV.